Habari zenu, habari zenu wananchi wa bunge. Unisalimie watu wangu. Jioni hii niko na furaha kukutana na nyinyi. Jioni ya leo niko na furaha kukutana na nyinyi. Naitwa Naomi Kahiga from Roysambu constituency, Nairobi County. Wakati nimefika hapa nikakutana na vijana nyinyi pale, nimesikia tu machozi. Kuangalia nikaona wengi wao hata hawaja kunywa kachai hata kutoka asubuhi. Ni ukweli?
Ndio hiyo.
Nikauliza Mungu, kwa nini Mungu ungepatia Raila Amolo Odinga watu kama sisi, wabunge kama sisi, wakiwa na Uhuru Kenyatta, ili tukikutana na watu kama hawa tuwe tunawasaidia, wenye watashikilia serikali, wenye si vigeugeu, wenye wako na mwelekeo mmoja. Ni ukweli? Mimi nataka kukanya mtu mwenye anaitwa Gachagua. Last time niliongea about Mungiki, mulisikia nikisema Mungiki, ile climax ilileta Gachagua akuwe na hiyo makasiriko ako nayo, na he is not comfortable and he will not be comfortable mpaka Yesu arudi. Ni kwa sababu wakati walienda mazishi ya huyu mama anaitwa Mukami wa Kimathi, that is. Mnamjua? Anaitwa nani? Nilikuwa nataka kusikia from you. Wakati walienda Nyandarua, huyo Rigathi Gachagua alikuwa ameenda mpaka Ruto. Lakini wakati waliona akina baba ametokea, watu wakashangilia wakafurahi. Huyu mwenye anaitwa Maina Njenga akatokea akafurahiwa sana, na Rigathi hakufurahiwa wakiwa na Ruto. Hiyo shida ilitoka wapi? Akajua obvious Mount Kenya vile wanashindaga akidanganya watu ati he is the kingpin. Wewe ni kingpin wa wapi? Mimi shosho ya shosho yangu alikuwa Mau Mau. To speak the truth. Na alikuwa ananiambia characteristics ya Mau Mau ni kuwa na umoja. Mau Mau, hakuna Mau Mau anaweza piga mwenzake. Walikuwa naenda kama ni kwa msitu, wakipata kakitu wanagawa. Wewe Gachagua, kazi yako ni kupiganisha watu, na nilikukanya last time, ulipiganisha Wakikuyu from Central, ukaona that you are very successful. Let me tell you one thing. Mungu si Athumani. Right now Wakikuyu wale ulikuwa unalinga nao wanauliza wapi Uhuru Kenyatta, mwenye tu ulikuwa umepaka mafi. Sai wewe ndio umejipaka mafi, sai wewe ndio umepakwa mafi na shetani. Ni kwa sababu
Ongea wana. Ndio hiyo.
ile kitu ulikuwa umejiweka ndani yako ama ile kitu uko nayo sai ndio unatoa. Kumbuka Wakikuyu walikuwa wamechafuliwa, wanaambiwa sijui nini nini. Right now Mkikuyu, hata mimi mama, wanashida wakisema kama wewe ni Mkikuyu, wewe umeolewa na Mungiki. Kwani Mungiki kuna pahali amejichora hapa? Anajuaje kuna Mungiki? Si ni lazima awe ako na watu wake, ni ukweli? Right now nimepewa barua from, where is that guy? Unaona hizi barua?
Hey, hey. Hey. Ambia tu hawa. Hiyo ni evidence.
Hii barua watu wanashida wakipisha kwangu. Juu wanajua mimi wananiitaga Uhuru Kenyatta. Wananiitaga Azimio. Me, I can remember very well since 2021 nimeshinda nikiwaambia watu wangu tushike Raila Amolo Odinga mkono, tushike Uhuru Muigai Kenyatta mkono, juu hawezi akatupeleka kwa shi. Mjue ako na watoto, ako na bibi na anataka hii nchi ikuwe salama. Nyinyi ama wale watu wa hasura wanajiita hasura, kwa nini mlidanganywa ati yeye alikuwa anakuza kuku? Niulize, si ni wengi sana hapo wamekuza kuku. Hiyo mayai kwani alikuwa anauza how much? Si tunajua. Na kwenye alikuwa anauza ili apate all those money. Hawa watu wa Sawa tu. Hii ni wachukuzi welfare. Wamenituma ni watu wa matatu from 44. Si ni gari nyingi sana, si mnazijua? Wamesema wamechoka na hii uongozi wa Ruto. Ni kwa sababu one thing alikuja kugundua yeye hakuchaguliwa na nani? Hawa watu wa matatu. Wakaniambia hata watu wa bodaboda hawamtaki tena. Na wakaniambia hii barua Uhuru Muigai Kenyatta marũa maya rĩ tondũ nĩ njũĩ ma nĩ ũkũigua mwana wĩna mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ni kwa sababu right now Raila Amolo Odinga kama hamjui anaongeaga Kikuyu vile anaongea. Juu ya anakaa karibu na rafiki yake Uhuru Muigai Kenyatta. Hii barua Uhuru Muigai Kenyatta wamenituma wakaniambia magukinyire ni tondu ni arenda muikare na brother yaku Raila Odinga
Ndio hiyo. Ongea wana. Terere. Ndio hiyo.
tondu ni marenda guikara nao othe ni tondu wamesumbuliwa sana na askari. Halafu hao askari ni kwa sababu hawalipwi.
Ongea wana.
Sasa wanataka wakikaa chini wajue ni aje juu hiyo ni mafuta imepanda, life imepanda, wao wako ready kuacha hii kazi. Niingililie mambo ya hii baiskeli ulisema utaleta. Wenye wako na baiskeli wataipeleka wapi? Nikwambie ukweli ya Mungu, ile kitu unachagua ama unataka kusumbua hawa youths, wenye unataka kusumbua wazee, right now kuna mzee amekulaani nikikuja. Wewe Ruto umelaaniwa nikikuja, akaniambia kuja hapa Azimio. Uende useme ya kwamba mimi nimemlaani juu amefanya watoto wangu wakuwe chokora, amefanya watoto wangu wafutwe kazi, amefanya watoto wangu wakule walale bila kitu. Kwa hivyo hiyo laana imefikia Jehova. Na mimi nilikuambia utaona vile Mungu atafanya, wait and see. Na nikwambia nikimalizia, either hii bill ipite, either isipite, hakuna kuzuri kwako Ruto mkiwa na Gachagua.
Ndio hiyo.
The reason is this. Ikipita watu wamekungojea nje. Nyinyi MPs mwenye mlichaguliwa, kwa nini mnataka kuweka hawa watu kwa takataka na ni wao walikufanya ukalie hiyo kiti? Second, hawa watu hata isipopita, wewe Ruto utakosana na what we call hawa MPs. Watu wangu, na kitu ninataka kumsihi nyinyi watu, fanya what we call united, muunite ili tukishikana we can go far. Na mimi najua Uhuru Kenyatta mwena Raila Amolo Odinga no inyuĩ mũngĩkombora bũrũri ũyũ kũrĩa tũrĩ. Tũrĩ anogu, nĩ tũnogete na nĩ tũnogete, tũtikwenda kwĩrwo anga nĩ tũkũreherwo maũndũ.
Ni mama itu.
Wokire ulikuja ukasema na ukaambia watu kutawaletea gasi ya 300. Wakati ulikuwa unafanya interview ukasema si 300, ulisema mambo ya mtungi. Kwani unafikiria hawa watu ni wajinga? You are keeping on promising, promising, promising. We are tired of you. We are tired of you. Na please Uhuru Kenyatta, ndagũthaitha.
Ndio hiyo.
Nĩ hakĩtwo mai mũno nĩ ũndũ waku. Nĩ andũ arĩa matoĩ no thaa ici maroria ũngiuma nakũ.
Ni hivyo.
Ũikare thĩ nao at least ũmarĩrie. Ndagũthaitha kua mũrigo wao mwena Raila Amolo Odinga. Ni kwa sababu mi najua hawa watu wanaligira na yeye Raila Odinga ndiye alikuwa ameshinda. Kwa hivyo Ruto alichukua kiti yenye hata hafai wakiwa na Gachagua, na ile mmepanda obviously mtavuna very soon, na Mungu amekasirika. Hebu jiulize, hii nchi kumewahi kuwa hivi? Pesa imewahi kosa? Kwa nini inakosa? Kwa nini inakosa? Pesa inakosa ni kwa sababu already wewe umelaaniwa, na ukilaaniwa, the more unaendelea kukalia kiti, the more interest yako na watu inakosa. Hebu nikuambie, fanya hivi, chukua virago uondoke kwa kiti, ili watu at least mwishowe wataona at least haukuwa mbaya sana wenye wamebaki. Nimefikisha hapo. Mungu ambariki, Mungu abariki bunge la wananchi, Mungu abariki hii Jacaranda.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nimeamini tuko pamoja.
Ndio hiyo.